Hakuna wewe.
Sa wewe ukamuuliza, sa kutoa kafara
Ndio amekuja na hiyo vitu. Ndio amekuja na hizo vitu bana.
Nimekaa na wewe miaka zote 15 years.
Wewe ndio wewe.
15 years in marriage surely.
Bana.
kutoa kafara kama gani?
15 years.
Huyo akamwambia sababu ya mfanya awe zuzu ni 1.5 million na
Hiyo.
Hey.
kumuua kama sacrifice ni 3 million.
Tukauza shamba.
Huyo akamwambia mimi nataka uwaue wote hata na mtoto unipee 5 million. Si unajua nataka kuwa MCA.
Yeah? Kuja.
Si utulie, si nataka kuwa MCA. Sasa huyo akamwambia sasa tutapatana lini?
Nikeshe nikikuombea wewe. Na kesho nikikuombea.
Ngoma wewe, wacha.
Wachana
Sitakuharibia boma.
Watu waniharibia
na huyu kijana. Wachana na huyu kijana.
Mimi sijakuharibia boma mzee.
wewe unakuja
Wachana na yeye. Hey.
Mzee mimi sijakuharibia.
Eh? Eh?
Mzee mimi nimeko
hata nitakugonga wewe, niondokee hata wewe.
Gonga, nigonge.
Niondokee hata wewe.
Nigonge.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nigonge. Eh? Unashtua nani? Miaka yote surely, unachezea miaka yote.
Watara nakuchezea nini? Hiyo ni uongo.
Eh?
Hiyo ni uongo.
Hiyo miaka yote.
Hiyo ni uongo.
Ah.
Siwezi amini, usiamini kitu.
Mimi na wewe.
Usiamini. My dear, my dear, babe.
My
Mimi sijafika kwa nyumba kutoka hiyo siku.
Tangu juzi.
Tunaona ile nguo nimevaa ndio niko nazo juzi. Mimi nilala kwa gari.
Tangu juzi utakuwa kwa nyumba.
Hii mambo ya msichana sijui. Unajua juzi hapa nikitoroka nilisema ati mtoto ni wangu. Ilikuwa ni nijiondoe kwa nitoke hapo.
Kwa ngoo.
Juu sasa ukisema sio wako, useme ni wako, sikuwa nikiona different. Nilikuwa nikisema sio wangu ni shida. Wakati nisema ni wangu ni shida. Sasa nikaona tafadhali hata niseme ni wangu, nipate ndio kabla mama aende kwa huyo msichana, niwe nimetoroka.
Oh.
Nimesikia huyo msichana akisema nilimrape. Mimi hakuna pahali nilimrape mimi. Hakuna pahali popote niko na mtoto. Na ikiwa unanisikia my baby, nisamehe tu, uache nirudi kwa nyumba, hiyo vita iishe na sioni kitu ingine, nakuomba tu my dear.
Hey, hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Hapa ndo tunasemanga watu wakuje wasikize mambo kwa sababu sisi wote tuko hapa kusaidiana. Na sisi tuko hapa kujua watu wanakaa namna gani kwa sababu yesterday I think you saw ama from the previously video umeona kila kitu kimekuwa kikihappen ama unajua ni story gani tunaongelea. I'm here with the MCA. MCA.
Yes sir.
MCA karibu. Unaweza umekuwa rafiki yangu?
Mr. Tito.
MCA.
Hawa kabisa kabisa.
MCA juzi ulitoka mbio hapa.
Lazima ningechomoka bana. Ilikuwa kimeumana man. Ikikiumana wewe chomoka.
Na mzee yani
Kiliumana mimi nikachomoka.
sikuamini unaweza toka hivyo.
Nitoka mbio.
Lakini walikuvamia.
Sasa ukiwa umeshikana wawili, sasa nitafanya nini? Na niko peke yangu, hakuna kitu.
Hakuna kenye unafanya.
Sasa tafadhali ndio hii maneno yote iishe. Unaona wakati nimeondokea iliisha. Lakini sijui vile mliachwa mkiongea.
Unataka kusema hujakuwa na bibi yako?
Mimi sijafika kwa nyumba kutoka hiyo siku.
Tangu juzi.
Tunaona ile nguo nimevaa ndio niko nazo juzi. Mimi nilala kwa gari.
Tangu juzi hujakuwa kwa nyumba.
Unajua mama, wacha mama, lazima apunguze hasira.
Umelala kwa gari?
Apunguze hasira. Unajua saa zingine wewe mwanaume unaweza enda ulale pale na hasira zake usikie kichwa kwa mgongo. Kwa hivyo lazima kwanza unapotea kidogo, at least temperature ishuka shuka kidogo.
Sasa wewe umelala nje ndio temperature ya mama ishuka shuka.
Ishuka shuka kidogo. Kumuondokea tu kidogo tu. Yes. Temperature ishuke kidogo.
Lakini mzee nikuulize, unajua sasa tuko tu hapa sasa tuko wanaume wawili na kenye tunaongea kinaishia hapa.
Hapo.
Mimi naomba tu nielezee mzee, what has been happening between wewe na aka kasichana?
Wacha nikwambie Mr. Tito. Mimi mambo ya msichana sijui. Unajua juzi hapa nikitoroka nilisema ati mtoto ni wangu. Ilikuwa ni nijiondoe kwa nitoke hapo.
Kwa ngoo.
Juu sasa ukisema sio wako, useme ni wako, sikuwa nikiona different. Nilikuwa nikisema sio wangu ni shida. Wakati nisema ni wangu ni shida. Sasa nikaona tafadhali hata niseme ni wangu, nipate ndio kabla mama aende kwa huyo msichana, niwe nimetoroka.
Oh.
Juu unajua wakati nitasema ni wangu, atakimbia kwa ule msichana.
Msichana.
Uliona vile kulifanya na nikapata kamwanya nikatoroka.
Ukatoroka. So ulikuwa unasema ni wake, ndo sasa wakati anaenda kushika msichana wewe upate ka space kako.
Yes. Si ndio, unajua yeye kona nguvu. Nikaona sasa ni hiyo nguvu yake, wakishikana wawili hata wasaniagusa, waguse mzee chini, hakuna buzi ya kuchukuliwa. Kama si wa Kikuyu, mzee akiaguswa chini lazima achukuliwe na buzi.
Wata na ni MCA.
Tena mimi sasa ya aibu hiyo yote, aibu ya watu wote wataiona. Sasa Tito nikuulizaje? Hakuna kitu naweza kutafutia kitu kidogo. Hii maneno hii kitu utoe.
Udariti, haki ya Mungu, udariti hii vitu bana.
Ati
Itaniaibisha, inaibisha man.
mzee rudia hapo.
Eh?
Ati?
Tafadhali acha tuongee ukweli. Tunajua sisi ni wanaume. Badala upeleke hii kitu, hii video, tu delete hii video, nitafute ile kitu utasema tu nitati.
Mbona unataka ni delete hivi?
Juu itaniletea shida. Unajua mimi niko na maoni pale mbele. Niko na maoni pale mbele ma MCA. Sasa nikibidi sasa tena unajua azima zangu zitatimia na sitaki zididimie. Na nahitaji kuwa na MCA 2027 at least. Ni maisha lazima nikutafuta mtu wangu. Mimi naweza kutafutia nikutafutia kitu kidogo tu hii maneno iishe. Hata ile ilikuwa ati message sijui nini ya nini ati ya kutoa kafara. Hii hata mimi sijui hiyo.
Lakini mzee zilipatikana kwa simu yako.
Mimi labda kuna mtu nilipatia hii simu yangu.
Na mbona ulikuwa
Unajua hii simu yangu saa zingine kwa ofisi, saa zingine achaga hapo. Na kuna rafiki mwingine hapo wangu hapo. Mzee rafiki yangu anatumia simu yangu sana. Sijui labda ndiye hii maneno ni yake.
Na sasa huyu mzee alijuaje wewe kuna msichana unaishi na yeye kwa nyumba na ako na mtoto?
Si labda ni vile unajua labda inaweza kitu ufanye kitu ni kama yule mwingine. Yes, ikuje kitu ikuje bila kujua hata kumbe yangu na ya yule ni the same. Kwa hivyo yeye akaandika. Mimi hakuna pahali mimi niko na nakumbuka kama nimeandika message kama hiyo. Sioni pahali ati nikae sioni. Siwezi kudanganya Tito, siwezi kudanganya.
Na mzee ziko tu kwa hii simu.
Mimi nakwambia,
Wakati mzee wakati msichana alikuja, si alikuwa anakulilia akisema ulimshika ukamzaa. Hawezi kuja tu acha atanganyishie mambo yenye yako.
wacha nikwambie kitu moja. Mimi nakwambia hiyo kurepu hiyo, wacha nikwambie kitu moja. Huyu msichana hata kuna wakati mwingine mimi nikitokea kazi nikuta wameshikana mkono na nikakuja nikamuuliza.
Alikuwa na nani?
Kijana mwingine wameshikana mkono. Na nikakuja nikamuuliza huyo ni nani, akaniambia huyo ni wale walikuwa wakisoma na yeye. Ati ni walikuwa wakisoma na yeye.
Na yeye.
Na mimi nikakuwa na doubt, nikamwambia ni sawa, lakini ukileta mimba hapa unajua anti yako italeta shida. Mimi na mimi sitaki kuingia maneno.
Maneno.
Hiyo sitaki kuingia maneno. Juu mimi najua mimi siwezi kuambia sana kama, lakini nitaambia anti yako vile nimekupata.
Hiyo wakati alikuwa anashikwa, alikuwa na mimba.
Mimi sijui mambo ya mimba, sijajua mambo ya mimba. Kwa hivyo
Wakati alikuwa anashikwa na wale wavulana ukisema uliwapata kwa barabara, alikuwa na mimba ama alikuwa bado?
saa hiyo haikuwa ikionekana. Kwa hivyo sijui kama alikuwa.
Ama mzee wewe ulimpata na wavulana ukasikia tu kawivu ati ni kitu nagonganga na imesimama na mwingine sasa ukaona. Kutakwanga na tu hivyo mzee.
Acha kuniingiza maneno, acha kuniweka mdomo kwa mdomo my friend. Hakuna kitu kama hiyo. Nimekuambia mimi sinaga maneno huyo msichana. Na bibi yangu unasikia kushinda ikimwambia hivyo hasikii. Unashindwa sasa nitamwambia aje? Unajua hata mimi nimestuka kumwambia ati mimi ati niko hapana, nikasema hapana, mimi nakuambia ukweli. Mimi na huyo msichana siko pahali tunaguzana hata pahali popote. Na nimesema tu sema ukweli.
Unadhibitisha hata messages wewe uliandika ziliandikwa na
Na ni 100%. Sasa sijaandika message, nimekuambia hii message labda mzee rafiki yangu tunafanya kwa ofisi naye hapo. Labda ndiye ameandika hizi messages. Mimi hata sikumbuki pahali. Na mimi mwenyewe sikunywagi pombe ati nitaandika labda nilikunywa nikiandika nilikuwa mlevi nikasahau, nikiandika labda nilikuwa sikunywagi pombe mimi. Hapana.
Wewe kunywangi pombe.
Kwa hivyo unajua ingekuwa nikunywa naweza sema tulichati na yeye nikiwa mlevi. Mimi sikunywagi pombe. Hata ukiuliza bibi yangu mimi ni chai tu na maziwa. Hakuna kitu kingine.
Wewe ni chai na maziwa.
Chai na maziwa.
Mimi kuuliza swali kingine hapa hivi.
Niulize.
Ikuje maybe ijulikane kulinga wewe umekuwa na huyu msichana. Yaani sasa ukweli kuja ujulikane. Nini utaambia watu?
Na sasa itajulikana aje na mimi, itajulikana aje na mimi sijui? Au watajuaje na mimi sijui? Si wewe Tito nikuulize. Naweza jua maneno yako kuliko wewe?
Wewe huwezi jua mambo yangu kuniliko.
Yes, mimi ndio unajua. Kwa hivyo hao watasema watajuaje na mimi sijui? Yes, siwezi kubali hiyo maneno mimi.
Unajua mzee, juzi huyu msichana wakati tulituacha hapa. Tuliongea na yeye na alilia sana. Wewe unajua sasa penyako?
Mimi sijui.
Haujui penyako, si ndio?
Mimi sijui kwa wapi.
Hata haujua
Si wako na anti yake kwangu.
hawako na yeye. Umenisikiza mzee?
Si walienda na anti yake kwangu. Nyumbani, si walienda nyumbani.
Hawako huko. Si wewe hujalalia kwa nyumba.
Mimi sijui.
Hawako huko. Hata pia huyo alimwachanisha na akaenda.
Akaacha huyu msichana.
Aliacha ule msichana na akaenda na hawako pamoja mzee.
So mzee, kenye mimi ningependa kuelezea, hata kama we ni MCA na ungekuwa na roho ya utu, ungetake time ujiite huyu msichana umuongeleshe. Hata sasa, hata kama wewe umtaki, hata ungemchukulia kanyumba umwekee mahali akae, kwa sababu hana mahali pa kukaa mzee.
Sasa hiyo ndio itakuwa shida kubwa zaidi. Ati nichukue hiyo msichana nikombolee nyumba, si atauawa? Hii maneno najua itajulikana sana. Na yeye atasema nikombolewa na dad nyumba. Si itakuwa ni shida sana. Sasa mimi ndio hapo ndio sasa maisha itakuwa bad.
Unajua kenye mimi
Tafadhali wao mpembeleze waende wasikizane, lakini nikichukua pesa yangu nimkombolee nyumba, my friend, nitajiweka kamba kwa.
Unajua mzee, kenye mimi najua unagonganga hii kitu.
Hapana.
Najua ni venye niambie ni kazuri. Wewe unaonaje venye kako kazuri?
Hapana. Siwezi kubali hiyo. Hiyo hapana. Juu unani record. Siwezi. Hiyo mimi sijui. Na sitakubali hata dakika moja sitakubali.
Sasa nisipokurekodi utaongea ukweli. Niambie huyu mwava wangu aende akalie huko, mimi nisikurekodi.
Hapana, nyinyi niliona mnadanganyaga watu ati una record, kumbe una record. Hapana.
Huyu mzee sasa hapa hawezi ongea ukweli.
Sasa mimi siwezi ongea. Hakuna, sio ukweli, siongei, sijui kitu yoyote. Hakuna ukweli iko hapo. Usiniambie sitaki kuongea ukweli. Hakuna ukweli iko hapo. Hakuna ukweli iko hapo hata moja. Sasa unasema ati ningemuita ati nimkombolee wewe. Sasa hiyo ni kujimaliza kabisa. Mimi nimejimaliza Tito. Kabisa kabisa.
Hey, Mr. Robert, hii hapo venye iko hapa hata mimi nashindwa.
Hii hapana.
Okay, sasa mzee wewe umezaa na bibi yako na aka kasichana. Unajua mzee, mimi kitu inanisumbua, we are all human beings. Mimi nataka tushikane, lakini mimi nataka nikuitie aka kasichana. Kenyewe pia kakuelezee shida yake uone kanasikiaje. Unajua kusikiza mtu is something that and wewe msikize tu. Mimi nataka tu nikupe akuje tu umsikize. Uone yeye anataka aje na wewe una operate. Si mbaya.
Sasa nikuuliziaje? Unataka muite tuongee nini na yeye?
Unaona yeye, unaona madam bibi yako alimruka. Unaona? So mimi nikaona wewe unaweza kuwa mzee, maybe uko na umri yako iko juu na unaweza elewa hizi pain. So mimi nikuitie tu uone tu kanaendelea aje. Yaani nimekuomba tu. Si lazima yani ukasikize tu uone kama utakuwa with that, yani roho ya kukasamehe ni sawa mzee. Mimi nimekuomba.
Ay. Sasa mimi Tito, kabla niongee hivyo, hebu ite cameraman wako aniletee kikombe ya maji nikunywe, nifikirie kama kikombe ya maji.
Mova, letea mzee maji pale, chora tu hapo kwa hiyo kikombe umletee hapa.
Nikunywe. Ndiye ameitisha. Ni mimi ndiye ameitisha maji. Na tuongee.
Mova anasema ukubali makosa yao.
Hapana, hakuna. Ati anasema nikubali makosa.
Ukubali makosa ndio tukupee maji.
Sawa. Hakuna makosa. Mimi hakuna makosa nimefanya.
So mzee tusikizane tukaite kakuja uone katakwambia nini.
Kusema ukweli. Unataka tuongee nini?
Yaani usiwe uongee na yeye. Yeye akwambie tu kenye ako nayo, umsikize tu.
Haya, ni sawa tu. Ikiwa atakuja haraka, mimi nimechelewa sana.
Ni sawa. Okay, so mzee, before tufikie pale, what I normally do, I always give a partner the chance ya, not the partner.
Ikiwa ataweza kuja haraka.
Uko na kitu maybe ya kuambia bibi yako pale kwa kamera ama kitu ya kuambia huyo msichana hapa kwa kamera. Yaani ambie tu, jitetee tu kama uko na kitu ya kuongea. Shika hii simu kama unataka kuambia bibi yako ajue ukweli ama akose kujua. Just say anything on the camera here. Yeah. Kunywa maji alafu utuambie, ambie bibi yako kama ni uongo ama ni ukweli, na uambie msichana mwenyewe kila kitu, na uambie pia watu wanafikiria ni uongo ama ni ukweli hapa.
Sasa nikunywe tu maji.
Waambie kitu.
Nimekunywa maji.
Ongea sasa.
Acha niongee kidogo sasa. Wacha niongee na bibi yangu. Bibi yangu, mimi nakwambia ukweli. Nimesikia huyo msichana akisema nilimrape. Mimi hakuna pahali nilimrape mimi. Hakuna pahali popote niko na mtoto. Na ikiwa unanisikia my baby, nisamehe tu, uache nirudi kwa nyumba, hiyo vita iishe na sioni kitu ingine, nakuomba tu my dear wife. Tumekaa miaka mingi na miaka 15, sio miaka kidogo. Hii dakika mbili tatu, hizi siku tatu ndio imetuma tu, tafadhali tuachane. Tafadhali nakuomba bibi yangu. Mimi nakuheshimu, nakupenda, na mimi wewe tu, wewe ndio unapenda peke yake, hakuna mwingine. Hakuna mwingine penda isipokuwa wewe. Kwa hivyo hakuna mwingine nimependa isipokuwa ni wewe.
Mwambie bibi yako.
Kwa hivyo nisamehe tu, wacha nirudi kwa boma, tuendeleze maisha yetu. 15 years na sisi ni watu wa kanisa. Wacha tuende kwa kanisa, itakuwa ni watu wa na pastor.
Na wewe unataka kuwa
Tafadhali. Na mimi nataka kuwa usitume ndoto yangu ididimie 2027 tafadhali. Naomba. Wewe msichana, wacha kuongea uongo. Unadanganyana mbele yangu na mbele ya bibi yangu. Kwa hivyo sitaki udanganyane tena. Nataka uongee ukweli, pahali upata mimba, pahali upata na huko mimi usiniletee mimi. Mimi nimekataa.
Kwa hivyo ikiwa hata unanisikia, hata wewe usiongee uongo tena. Nataka useme ukweli kwa bibi yangu. Miaka 15 ni mingi, tumekulea kutoka miaka 9 mpaka sasa umekuwa 18 over 18, hata uko na mtoto. Kwa hivyo usiharibu boma yetu juu ya siku mbili tafadhali, naomba
Mzee mzima ameongea.
kabisa kabisa. Yes.
Mzee mzima ameongea.
Yes.
Ameongea. I think umejisikizia Kenya mzee mwenyewe ameongea. Mzee, usiharibu kura yako, kitu ya kwanza. Sawa mzee? Unaenda kuwa MCA and the people do normally believe into MCA. Sawa. So if kama unaongea ukweli, definitely ukweli itakuja kujulikana. Because we just want to do this, kama tu msichana atapatikana tujue what we can do. So kama umeongea, mimi sina budi. Maybe kalikuwa kameniachia namba. So nilikuwa nimemwambia in case ukikuja, juu aliniambia hakai mbali, na hata mimi nilikuwa nimemprovidea food ya juzi na ya jana.
Okay.
Nilikuwa na kamia 5 mimi nikampea, nikamwambia we kaa na kwa kulala.
Kwa kulala. Na ulimpea kwa kulala?
Sikumpea pa kulala. Sasa mzee zako nirudishie Yesu sema niko na mali yako. Juu mzee yaani mzee ameuliza hilo swali, hata niongee na watu. Mzee ameuliza hilo swali, yaani ni kama ananipima ati mimi nimempea mzee, siwezi kwenda na kitu yako nikule.
Ulimpatia chakula na kwa kukula, lakini kwa kulala ukamnyima.
Nilienda na yeye. Mimi nilimpea 500 nikamwambia tafuta mahali, mimi nitakutafutia mzee, wewe mwenyewe uambie mzee shida zako. Si ndio?
Sawa.
Sasa wacha mimi kitu nitafanya, kalikuwa kameniachia namba, wacha nikapigie nione, alafu ndo maybe akuje tuone venye mambo itakuwa. Acha nipigie akuje tu muongeleshane tu mzee. Juu usiharibu MCA. Hello. Amekata vipi? Ama ni mimi nimekata? Lakini hawezi kata namba yangu kwa sababu anajua kuna venye afaa. Hii simu ndugu yangu iko na credit. Wacha maneja wangu aniwekee credit pale tuone venye itakuwa. Unataka sasa mzee, ongea tu naye. Msikize. Familia yote ni yako. Kako na mtu, huyo mtoto kila niliona katoto kana kufanana.
Ah, hapana, hapana.
Huyo mtoto anakufanana macho.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwanza mapua. Mzee alicheza. Mzee alicheza kama na imagine mzee nasikia ulichukua ukarusha kwa kitanda pap.
Na mimi sijui hiyo maneno, hiyo maneno hapana. Hiyo sasa, hiyo ni yake, hiyo ni yake hiyo.
Alafu tena ukakaambia, tena ulikaambia toa nguo zote. Ukakaambia toa zote. Toa zote.
Ati nikuwa mpaka na kisu.
Na kisu.
Ah, watu hawana.
Ukasema toa zote.
Unajua kwa Kikuyu, wacha nikwambie kwa Kikuyu nasema aje? Mũici na mũtumia amenyaga akenaga akua. Mwizi na mwanamke anafurahia akufa.
Ukakaambia toa zote. Toa zote, mimi nataka kula hii kitu ikiwa iko live eh.
Ikiwa live.
Mzee mzima. Mzee unanibamba sasa mzee. Hey, mzee alipita naye ikiwa live. Acha tuongee na kasichana ketu tuone katasema. Mamba Ashley.
Poa sana.
Unaendelea aje sasa?
Poa tu, kung'ang'ana huku.
Oh, kung'ang'ana ng'ang'ana. Uliniambia hamjapatana na huyo anti yako, si ndio?
Bado.
So mimi nilikwambia nitakutafutia MCA muongeleshane kidogo. Na tuko na yeye hapa pia. Nasikia mtoto analia na anasema ako hapa na nataka muongeleshane kidogo. Si ni ukweli?
Sawa.
Uko busy?
Hapana, siko busy.
Fanya hivi. Unaona tu ile place tulikuwa juzi tukiachana na nyinyi, mimi nafanyanga follow ups zangu hapo. Chukua tu motorbike kuleta hadi hapo ndalipa. Juu penye huko sidhani kama itapita so moja.
Sawa.
Wewe chukua tu motorbike ikulete, ikikufikisha hapo mimi ndalipa, na uharakishe kidogo cause amesema ako tu hapa na less than 1 hour, so uharakishe.
Sawa.
Hata kama hujaoga usioge, kuja tu hivyo ndo ujipate kujiexpress kwake, si lazima uoge.
Sawa.
Sawa, kuja tu na mtoto, nasikia kanalia lakini kuja tu na yeye.
Sawa.
Sawa. Mzee mzima, umesikia yenye mambo iko sasa?
Nimesikia mimi.
Sasa mzee unaweza tuambia aje? Unaweza tuambia aje?
Sasa mimi hakuna kitu ya kusema juu sasa hata huyu msichana akikuja, unajua mimi ni vile Hii maneno siko nayo mimi.
Uko nayo wewe.
Siko nayo na sina, sitaki kuwa ati nayo hata kidogo. Hata ikuja hapa sioni tukisikizana mimi.
Mlifanya wedding na bibi yako?
Wedding tulifanya bibi yangu.
Hii mambo imefika kwa wazazi.
Na sitaki ifike pande yote mbili. Wacha isipokuwa ni yeye hataki tuongee. Tungekuwa tumeongea, sasa mimi nilifika kwa geti jana kuta imefungwa.
Oh. Ye kwako. Bibi amefunga.
Sasa imefunga, napiga honi hapo inakuwa
Ukaenda ukalala kwa gari. Na kukula ula ukula.
Kukula najua niko na pesa. Kwa kula siwezi kosa kukula.
Unaenda tu unasema lakini mzee saidia tu haka katoto. Hata unajua mimi najua umegonga hiyo kitu. Mzee hata
Hapana, hapana, sijagonga kitu.
mzee miaka from miaka 9 mpaka sasa hivi.
Unaona sasa nimeona kakikua kakua kakubwa mpaka kakua kakubwa sasa.
Ulikuwa tu unasema hii wacha igrow kwanza.
Wacha kuniwekelea maneno. Wacha kuniwekelea maneno Tito mimi.
Hii wacha igrow. Ndio Mova.
Wacha ikuwa
Ati ameona kakigrow Mova. Ndio alikuwa anasema tu hii wacha igrow. Hapa ni aje?
hapana, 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 hapana. Hiyo hapana.
Sasa mzee mimi sina kitu ya kuongea. Maybe do you have anything maybe ya kuambia watu pale kwa kamera, do you have anything to say?
Saa hii sina kitu ya kusema, labda nitasema baadaye nikisikia huyu msichana akuja kusemaje.
So sasa una kitu ya kusema.
Saa hii kwa hakuna kitu ya kusema.
So umeplan kurudi kwako lini?
Ai, wacha nitaenda tu, nitapigia simu nibembeleze yeye kidogo kidogo kidogo, nibembeleze yeye kidogo kidogo kidogo, nisikie maneno ni aje.
Na akikataa?
Hata najua ni kwangu.
Lakini mzee mimi nataka kujua hizi ma sacrifice mnafanyianga wapi? Hizi za kusema mnafanyianga wapi?
Gani hizo?
Hizi zenye mnasema mnaenda mna sacrifice, mnaenda meeting na mnapata pesa, mnafanyianga wapi?
Hizo ni gani?
Zile zilikuwa kwa simu yako.
Mimi sijui hizo.
Ati mimi nilikwambia lakini mzee mauaji. Sasa mzee unataka kupea 5 million.
Mimi sijui hizo vitu.
Hata MCA yenyewe na sikia MCA anapata 300,000 ama 400.
Haina shida. Mimi hiyo maneno sijui.
MCA anapatanga sijui 5 kama si 300 400 lakini maximum 500, si ndio? Haya per month. Sasa tu ukichukua hii pesa 5 ton divide by 5 million, hiyo ni pesa ngapi?
Sasa wewe kwani kuna kuritani? Si maneno imeisha? Kuna kuritani? Unaritani nini? Nini unaritani? Ati unajua ati utakuwa mzima miaka 5 uritani ile milioni 5.
Oh, kuna return.
Gani?
Unarudi tena season nyingine. So 2027 alafu na unarudi 20 20,
Sijui. 2032.
Sasa mzee alikuwa ametarget vizuri. Wewe mzee alikuwa ametarget akule 5 million kwanza, alafu aende return. Ndio sasa tena arudi tena hiyo mwaka ingine akiwa sasa ukiwa ushatafuta capital.
2032. Unajua MCA unaweza hata miaka 50. Sio kama president au governor.
Ai, kumbe mzee alikuwa anataka hivyo alafu apate ka capital ka 5 million alafu sasa ndio aingie hivyo, si ndio?
Unajua ukiwa MCA, unajua ukiwa MCA na mimi unajua MCA wangu ni different na wale wengine sana.
Hey.
Wangu ni maneno mingi zaidi ya kufanya. Sio ati unajua hao MCA wengi hujenga tu mabarabara.
Mabarabara.
Ati sijui na nini.
Wewe unataka kufanya nini?
Wewe ni door to door.
Door to door.
Door to door.
Fungua na wabarabara.
Wale wajakula unawapea chakula. Wale wajalipa nyumba unawalipia nyumba.
Haya, hivyo hivyo tunataka ufanyie msichana akae vizuri.
Huyu sasa huyu msichana ananiwekelea maneno sijui.
Door to door, anza na doa yake. We anza na doa yake.
Ile wakati nitaingia MCA nitakuwa ndio kwa ikiwa mtoto hajasoma unampeleka shule.
Unampeleka shule.
Ikiwa ana chakula unanunua chakula. Ikiwa nyumba inataka kuvuka unanunua. Sasa unaona unalipa rent.
Unalipa rent.
Huyo mtu kila ukisikia mtu amegojeka unalipa pesa, unalipa bill.
Unalipa bill.
Hii inaisha hivyo.
Mambo inaisha hivyo.
Hii inaiva hivyo. Na utaenda miaka 10 ukifanya hivyo.
Maybe
Hata miaka 20 watakupenda juu.
watu watakupenda. Na bora uache kula watu.
Watoto wachana watoto.
My family lingine vile nimesema thank you for those who have been supporting this channel, manze, road to 30K subscribers. If you appreciate what we do, comment down there at Kito Smart KE TV. Appreciate our job, appreciate everything we do, cause kwa sababu nyinyi ndio mnafanya tukaa hapa. Mimi sina lingine, comment down there utuelezee MCA ni ukweli ama ni uongo hapa MCA anatupiga. Tukingojeanga Ashley akuje. Mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Bye.